Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora cha sogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwamba mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumeketa hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Mwamposa bwana Bulldozer mtumishi kutoka Arise and Shine Church hapa Tanzania kuibua mapya kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya siku ya jana bwana kuonekana kwenye uzinduzi wa albamu ya bwana mkubwa Harmonize inajulikana kwa jina la Mziki wa Mama huko Mlimani City. Ni kitu ambacho kiukweli kimeibua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii kwa bwana mkubwa Mwamposa kuonekana kwenye uzinduzi wa bwana mkubwa Harmonize, na kiukweli watu wengi hawakutarajia haya ambayo yameonekana siku ya jana, kusema kwamba kiukweli bwana Harmonize hivi sasa anaupiga mwingi. Lakini siku ya jana baada ya Mwamposa bwana kuonekana kwenye uzinduzi huo wa albamu ya bwana mkubwa Harmonize, ilionekana kwamba kama vile amekwenda kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan, na ndio maana hata interview ambayo amefanyiwa na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania ambacho sitaweza kukitaja hapa kwenye media yetu, alizungumza bwana mkubwa Mwamposa kusema kwamba anampongeza Harmonize kufanya uzinduzi wa albamu yake, lakini kubwa zaidi ni kwamba anampongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa hiki ambacho anakifanya kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akiendesha nchi kwa amani, lakini pia amekuwa akiendesha nchi kwa maendeleo. Kwa hiyo kilichomfanya awepo pale jana ni kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Harmonize amekuwa tu kama daraja ambalo limemfanya bwana mkubwa Mwamposa kufika pale kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ingekuwa tu Harmonize peke yake bila kutaja Mama Samia Suluhu Hassan, sidhani kama mtumishi Mwamposa angeweza kwenda kwenye uzinduzi wa bwana mkubwa Harmonize juu hiki ambacho amekizungumza siku ya jana. Sasa baada ya kuzungumza hayo, kiukweli ameibua maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba kumbe bwana Mwamposa alikwenda kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan na wala sio kwa ajili ya bwana mkubwa Harmonize, kwa sababu licha kuwa amemsifia kusema kwamba ni msanii bora, ni msanii mzuri ambaye anafanya kazi poa sana na amembariki kusema kwamba ataendelea kufanya kazi poa, kumbe bwana kilichompeleka kikubwa zaidi ni kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hata kumbe baadhi ya watu wengi sana ambao wamefika pale siku ya jana kwenye uzinduzi wa albamu ya bwana mkubwa Harmonize inajulikana kwa jina la Mziki wa Mama, kumbe walikwenda kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan kumsupport kwa hiki ambacho anakifanya, na ndipo hapo ambapo tutaona nchi yetu ya Tanzania imekuwa ikimsupport sana rais wetu wa nchi ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na kumpongeza juu ya haya ambayo anafanya. Kwa hiyo popote pale ambapo Mama Samia Suluhu Hassan atakapokuwepo lazima watu waende kumwakilisha Mama Samia Suluhu Hassan. Hii ni kwa ajili ya kuonesha upendo kwa haya ambayo anayafanya katika swala zima la kutuletea maendeleo kwenye nchi yetu ya Tanzania bwana. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo siku ya jana Mwamposa amelizungumza kwa mashabiki pamoja na watu ambao wanafuatilia vipindi vyake bwana mkubwa Mwamposa, na alifanya vile hii ni kwa ajili ya kutengeneza mazingira tu watu wasione kwamba huenda kwa labda bwana mkubwa Mwamposa ana ushabiki na bwana mkubwa Harmonize, kwa sababu Mwamposa bwana ni mchungaji ambaye mwenye jina kubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini pia ni mchungaji ambaye anafanya poa sana katika swala zima la kubariki na kutatua baadhi ya matatizo ya Watanzania ambao ni shida mbalimbali. Kwa hiyo ameona kwamba yeye sio shabiki kwa upande mmoja, kwa sababu baadhi ya mashabiki baada ya kumuona angemuona kwamba Mwamposa labda alienda kwa ajili ya bwana mkubwa Harmonize, huenda labda angetengeneza mazingira kumuona kwamba kwa nini amekuwa akimsupport bwana mkubwa Harmonize, kwa sababu kumekuwa kuna show nyingi sana ambazo zikifanyika hapa nchini Tanzania, lakini Mwamposa alishindwa kufika. Kwa nini imefika kwa ajili ya bwana mkubwa Harmonize? Kwa hiyo Mwamposa bwana aliamua kuweka wazi siku ya jana kusema kwamba amempongeza Harmonize kwa hiki ambacho amekifanya, lakini kilichomfanya aende kwenye ule usiku ni kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan, ndio maana aliamua kwenda. Na ikumbuka kwamba jana ilikuwa ni siku ya Jumamosi, alikuwa tunafahamu ya kwamba Jumapili Mwamposa anakuwa na ibada huko Kawe kwenye kanisa lake la Arise and Shine. Kwa hiyo aliona ni bora avunje ile siku ya Jumamosi kwenda kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan juu haya ambayo aliyafanya bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize ilikuwa tu kama daraja la yeye kumfanya Mwamposa afike pale, lakini alikwenda kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo aliweka wazi hilo siku ya jana ili mashabiki wasione kwamba labda Mwamposa ana upendeleo kwenda kumsupport bwana mkubwa Harmonize, kwa sababu kumekuwa kuna wasanii wengi sana wamekuwa wakifanya poa, lakini pia wamekuwa wakiandaa event nyingi sana ya uzinduzi wa albamu zao, lakini Mwamposa alikuwa ameshindwa kufika. Kwa nini afike kwa bwana mkubwa Harmonize? Kwa hiyo aliweka wazi kusema kwamba alifika kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa baada ya kuzungumza hayo, baadhi ya mashabiki wamempongeza Mwamposa kwa hiki ambacho amekizungumza, lakini wengine wamemkosoa na kusema kwamba haikuwa vizuri yeye kufika pale kwa ajili ya mama, lakini pia ingependeza zaidi ya kwamba angesema tu pia naye Harmonize pia ni miongoni mwa watu ambao amefanya kutengeneza mazingira yake kufika pale. Lakini all in all, haya ambayo ameyafanya bwana mkubwa mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa ni mambo mema, lakini pia ni mambo mazuri katika zima la kusapoti juu ya wasanii wetu hapa Tanzania, kwa sababu unapomsupport Mama Samia Suluhu Hassan ndio umesupport nchi nzima, kwa sababu nchi nzima bana ipo mikono salama ya Mama Samia Suluhu Hassan na inaongozwa naye katika swala zima la mienendo mema, lakini pia Ameweza kutengeneza mazingira ya kuleta maendeleo bora hapa nchi kwetu Tanzania. Kiukweli ameupiga mwingi na anastahili pongezi mama yetu wa nchi kwa hiki ambacho amekifanya bwana. Ndio maana hata siku ya jana katika uzinduzi wa albamu ya bwana mkubwa Harmonize, alipata wasaa kidogo wa kuzungumza na kumpongeza Harmonize juu ya hiki ambacho amekifanya, lakini pia ameendelea kuzungumza mazuri ya nchi na kusema kwamba nchi yetu bado iko tulivu na tunaendelea kupata amani kutoka mikono salama ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo alichokifanya jana bwana mkubwa Harmonize ni kitu kizuri sana na kinastahili kupongezwa, kwa sababu wasanii wengi sana amefanya ubunifu kwa hiki ambacho amekifanya, kwa sababu wasanii wengi hapa nchini Tanzania wamekuwa wakifanya muziki wa kumpongeza mama, lakini hakufikia hatua kama aliyofikia bwana mkubwa Harmonize ya kuandaa albamu ya 5 kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa maana kwamba Harmonize katika albamu zake zote hii ni albamu ya 5, na aliamua kuipendekeza iwe albamu ya jina la Mama Samia Suluhu Hassan na kusema kwamba mziki wa mama. Kwa hiyo Harmonize bwana anastahili pongezi juu ya haya ambayo ameyafanya katika swala zima la kumheshimisha mama yetu wa nchi Rais Samia Suluhu Hassan kwa hiki ambacho amekifanya. Bwana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya hiki ambacho kimeonekana kwa mkubwa Boniface Mwamposa na kuweka wazi kusema kwamba amekwenda kwa ajili ya kumsupport mama, lakini pia Harmonize amekuwa tu kama daraja. Kwa hiyo mashabiki wasimuone kwamba labda anamsupport Harmonize, kwa maana kwamba Mwamposa ana upendeleo wa kumsupport bwana mkubwa Harmonize, na kuweka wazi kusema kwamba amekwenda kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan, na hii ni kwa ajili ya kumsupport juu ya haya ambayo anafanya kupitia bwana mkubwa Harmonize juu ya uzinduzi wa hii albamu yake aliyoita jina la muziki wa Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekifanya bwana mkubwa Boniface Mwamposa kumsupport bwana mkubwa Harmonize kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan, nadhani kwamba ni kitu bora na anastahili pongezi juu hiki ambacho kinaendelea. Drop ya comment kwa kumpongeza bwana mkubwa Boniface Mwamposa kwa hiki ambacho amekifanya. Tutakutana next video. I hope enjoy mtufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend Baba Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi tu kwa kubonyeza neno la subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Baba Media kwa wakati. Ulikuwa nami unafikia, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.